Lipa revenue ili gavana akuje tumuelezee kwa nini hatulipi.
Ndio.
Juu kwa sababu tunalipa pesa lakini hatuoni kazi yenye inafanya. Muthesya tunaokota pesa mingi sana lakini haitusaidii. Inasaidia kwingine. Tukiangalia mawodi jirani, tukiangalia pande hii Kalakala, Ndarani, wote zinafanya kazi mzuri. Kalakala wamefanya kazi mpaka mtu anakuja kuuliza kama anataka kutengenezewa compound na mheshimiwa kwao.
Hiyo ni wodi jirani.
Wodi jirani. Lakini hapo kwetu tunaambiwa hakuna pesa. Hakuna pesa. Gavana ananunua tingatinga zinakuja ziko 13, lakini hatuzioni. Tingatinga ikikuja inakwama tu hapo. Inaenda raundi moja inasikia fuel imeisha.
Ndio. Mara mingi tunasema labda MCA labda anaweza kuwa hana ule ama apati zile fedha ambazo anapaswa kupata kutoka kwa kaunti kuhakikisha kwamba ward yake imefanyiwa kazi kwa njia inayofaa. Wakati utakapoingia pale kama MCA wa ward ya Muthesia, utahakikisha vipi umesukuma hiyo fedha ambayo imetengewa ward kuhakikisha kwamba imefanya kazi katika eneo lako?
Mimi niko tayari kusukuma, na nikienda Machakos sijachaguliwa na gavana. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Muthesia. Mimi sihitaji urafiki yote na gavana. Urafiki niko nao ni ya maendeleo. Hiyo ndio kusukuma, nitasukuma. Kama anataka tukue rafiki, anifanyie kazi. Nitasukuma. Kama gavana ambao pesa saa nyingine inakosekananga, unaweza kutumia akili yako kutafuta pesa. Na kutafutia watu wako. Na kama kiongozi, ni vizuri kuwa na network. Unaweza tafutia watu wako kwingine. Unaweza enda tu unaongea na watu wengine. Wanakusaidia vitu zingine. Kwa sababu vitu yote si tuseme example kama unasikianga kuna World Bank inasaidia serikali kuu ya Kenya. Si wanaenda kuomba msaada huko?
Ndio.
Sasa hata sisi kama ward unafaa kuwa na marafiki wako, unaweza endea wanakusaidia. Kuna vitu zingine mpaka utafute urafiki.
Unaposema urafiki unamaanisha nini?
Urafiki ni kumaanisha kama nataka kusaidia area yangu, job opportunity, naweza kuwa najuana makampuni kubwa kubwa. Hiyo makampuni inaandikanga watu. Naweza kuwa naongea na marafiki wangu kama wewe. Nimwambie nichukulie vijana tatu kwa area yangu. Hiyo ni njia moja ya kuinua hiyo area. Nitakuwa natumia hiyo line. Na hiyo network niko nayo.
Bwana Nicholas, zipo siasa za kurithi ama siasa za kusukumiwa. Unapata wewe kama kiongozi labda umejipanga kuhakikisha kwamba utapigania uongozi katika eneo la Muthesia, lakini unapata kuna kiongozi aliye katika uongozi kwa saa hii, labda gavana, mbunge ama hata rais ama hata wale viongozi wa vyama, yeye ako na mtu wake tofauti. Siasa kama hizi unaziongelea aje?
Hiyo siasa ni mbovu. Hii inamaanisha ulikujiwa kwa nyumba. Kwa hivyo huna agenda. Wewe unataka ukue tu na kiti. Hutaki kitu kingine.
Sio wewe, unasukumiwa.
Unasukumiwa. Hiyo ni siasa ambayo itatusaidia. Kiongozi unafaa uanze kutoka ground. Na uwe na mpango yako, wacha kwanza mpango ya mtu mwingine.
Na umejipangaje kuhakikisha kwamba iwapo kitu kama hii itakuja kutendeka katika eneo lako, Nicholas Muindi amesimama mbele ya hawa viongozi?
Mimi nimejipanga na wananchi. Kitu ya kwanza kwanza mimi kwangu, kwa ground yangu nasema sina wenye wako unasikianga wana committee wana nini ya kufanya kazi. Mimi sina. Mimi nasema kila mtu mkomiti. Kila mtu ni mkomiti. Kwa hivyo mimi sina huyu mkubwa mdogo. Watu wangu wote wanatoshana. Hata mimi mwenyewe. Hata ukipata nikiwa nao nawaambianga sasa kila mtu akuwe neutral. Nisiitwe mheshimiwa hapa ama nini. Tuongee shida ya Muthesia. Na tutakuwa tunaketi chini tunaulizana, wewe, mimi mwenyewe nitakuwa nawaita watu wa Muthesia nawauliza, mnaona MCA amefanya kazi? Watakuwa wananiambia. Sasa hapo nitakuwa napata shida mahali kuna weak point, nafunika.
Na tunajua eneo la Muthesia iko na wapigaji kura ambao wamejiandikisha, tukiangalia mwaka wa 2022, around 13,000, 13,000. Hawa ni wenye walikuwa wamejiandikisha katika mwaka 2022. Najua wataongezeka juu mambo na kujiandikisha inaendelea, na najua tena kuna wale wananchi ambao ni wenyeji wa eneo la Muthesia, na tunajua zile fedha ambazo zinatoka katika kaunti ni pesa kidogo ama ni fedha kidogo. Tukiangalia katika mambo na bajeti, zile pesa zimetengwa kwa ajili ya kufanya maendeleo katika kaunti, ambapo pia magavana wanapigania ziongezwe, bado ni kidogo. Utahakikisha aje kwamba zile fedha utapata katika ofisi ya gavana imetekeleza maendeleo katika eneo lako na kila mwananchi ameridhika?
Hiyo nitafanya ni vizuri, wacha ni Muthesia saa hii tuko na kura 8,000. 8,500 kitu kama hiyo. Lakini najua saa hii tutagonga 15 ama more. Juu watu wameamua na wanataka mabadiliko. Mimi hiyo pesa nitafanya kazi nao. Kitu ya kwanza, ile kitu nikiingia pale, nachukua data kila area.
ndio, Ndio.
Na kama nimepata milioni 2, nitakuwa naita watu, tunaketi chini, nawaambia nimepata milioni 2, ndio hii. Hii milioni 2 mnataka tupeleke pande gani?
Mtaitana wapi?
Tutafanya public participation.
Okay.
Tutafanya hiyo.
Ndio.
Waniambie, kwa sababu hospitali ya mahali fulani iko chini, turenovate hiyo.
Ndio.
Barabara mahali fulani tufanye hiyo. Tuna budget hii inaisha. That's why nimekuambia, afadhali tuwe tunatengeneza kilomita 2 permanently.
ndio,
Hata ule kiongozi mwingine ataingia, hatafanya hapo. Lakini tumekuwa tukirepeat. Mahali ulitengeneza, mahali nimetengeneza, ule anakuja kunitoa ndio anatengeneza. Si unaona vitu kama hiyo?
Ndio.
Sasa mwenye ataingia angepata huyu ako hapa amefanya hii area, sitaenda hiyo area. Nitasonga mbele.
Kwa hivyo umesema fedha ambayo inatoka kwa gavana labda haitoshi katika eneo lako.
Ndio.
Mipango yako ni gani kuhakikisha kwamba kila mwananchi ameridhika ambaye atakuchagua?
Mimi hiyo budget niko nao mzuri. Na pesa yenye inatoka kwa gavana ni mingi.
Lakini wanasema kidogo.
Hapana, ni mingi. Ni mingi. Shida inakujanga kulingana na ile kitu umepata. Kwa hivyo tukipata pesa kama tunapata milioni 5, shida yetu itakuwa inatoshana hiyo milioni 5.
ndio,
Siwezi kuwa nafikiria vitu kubwa na niko na milioni 5.
Ndio.
Nitafanya ile inafaa kwa hiyo milioni 5.
Mtazamaji, tunaendelea kushirikiana naye Nicholas Muindi Mutiso, MCA anayetarajiwa kule katika eneo la Muthesia. Na kulingana na yeye anaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 ataweza kung'ang'ania hicho kiti na kuhakikisha kwamba ametoa uongozi ama ushindi, kuhakikisha kwamba amewafanyia wananchi wa Muthesia kazi ambao kulingana na yeye anasema kwamba ni kama bado wako nyuma katika mambo na maendeleo. Tumeona kuna ma MCA ambao wamewekwa katika mfuko na gavana katika kaunti ya Machakos ama katika kaunti zingine, na unapata wale viongozi mara mingi watakuwa wanaangaliwa na wananchi wao ambao wametoka katika maeneo yao. Sana sana ma MCA ndio wanategemea gavana. Unapata mambo na maendeleo ni kama yamekwama kwa sababu hao viongozi wanaambiwa ni kama wamewekwa kwa mfuko. Lakini pia tukiangalia upande ule mwingine, unapata pia kuna wale viongozi ambao wanapiga gavana na pia wao wanalia, kilio ni kile kile kwamba sisi kwa sababu tumeenda kando na gavana, hatushughulishi katika mambo na maendeleo, ama tutafanyia wananchi wetu kazi na pesa ambazo zinatoka pande gani?
Okay, ni kweli wenye wanawekwa kwa mfuko wako. Ile makosa tunafanya, kubwa sana kama wananchi.
ndio,
Kitu ya kwanza tukichaguana tuangalie mtu wa aina gani. Si kuokota mtu tu kwa barabara.
Ndio.
Tunamweka kwa kiti. Tuchague mtu ako na track record. Huyu mtu ako wapi? Ni wa wapi? Amelelewa aje? Anakuanga wapi? Ili tumpe hii kiti.
Ndio.
Juu ile makosa tunafanya hapa, kwanza tuchague mtu ambao ako na uwezo yake. Na ako na kitu yake anafanyanga. Au unaona wanaweka kwa mfuko, Huyo mtu hananga kazi, hananga any experience yake, hana qualification zake. Sasa huyo mtu mpaka awekwe kwa mfuko.
Ndio.
Juu huyo mtu anategemea ile mshahara ya MCA na majukumu ni mingi. Atawekwa kwa mfuko.
Ndio.
Atakuwa anapigia gavana makofi. Gavana akiitana anasema yes. Yes, yes madam, yes sir, yes madam, hiyo. Lakini tukipata mtu amejipanga, mtu ambao anajifanyia kazi zake na mkono, tutaweza saidika.
Ndio.
Hata ukiangalia kwa ile ward ambao zimechagua mtu ambao ako na makazi zake mwenyewe, ile yake personal, hiyo ndio inaendelea. Lakini ule mtu hananga kazi, amechaguliwa, amewekwa kwa ofisi, huyo mtu ndiye anapoteza hiyo ward kabisa. Juu hana mwelekeo.
Ndio.
Anangoja tu gavana. Kazi ni gavana.
Ndio.
Hakuna kitu kingine. Lakini mimi najua nikiwa pale kwa Machakos County, hii najua niko mbunge. Nikitoka mbunge naenda kazi yangu. Niko na kazi yangu.
Ndio.
Naenda kazi yangu kufanya ile sasa ya kulisha watu wangu.
Ndio. Au hutegemei ile pesa ya mwananchi?
Hapana, hii ya siasa hii naita side hustle. Hii ni side hustle.
Side hustle tena na umesema ni ya kazi.
Hii ni side hustle. Lakini nataka kusaidia watu wa Muthesia.
Na naelewa nikiangazia katika kaunti ya Machakos, mimi sio mgeni sana pale, hata iwapo mimi sijatoka katika kaunti ya Machakos, lakini naelewa wapo ma MCA ambao walichaguliwa katika maeneo yao. Mtu anachaguliwa Muthesia Ward kama wewe, lakini ukishachaguliwa unahama lile eneo, unaenda unanunua mahali kwingine, unajenga kule. Sasa we ni mwenyeji wa Muthesia bado ama we ni mwenyeji wa ile eneo ambalo umehamia?
Mimi ni mwenyeji wa Muthesia.
Nasema wale wanafanya hivyo.
Oh, wale wanafanya hivyo. Sasa hao ndio wanapeleka maendeleo nyuma. Juu mkichagua mtu kama foreigner, hamuna bahati. Hakuna kazi itafanyika.
Ndio.
Resources yenu atafanya mahali yako. Lakini mtu kama mimi, boma yangu iko pale.
Ndio.
Watu wangu wako pale. Kwa hivyo sitakataa kwenda kuona watu wangu. Lazima nikuwe hapo.
Ndio.
Ukikuja asubuhi utanipata. Kuja jioni utanipata. Na kama hutanipata utapata mtoto akuambie ameingilia hapa.
Ndio.
Na utanifuata unipate hapa kwa shamba nikilima. Lakini kama umechagua mtu ambao haishi hapo, mko na shida.
Ndio.
Hatajua.
Ndio.
Ndio mnasikia complain mingi, simu hashiki, hapatikani, maendeleo haifiki. Juu mtu kama ako Machakos na shida imeingia Muthesia, kuna mtu anataka apelekwe hospitali, atatoka Machakos apeleke huyu mgonjwa? Lakini mimi kama Nicholas niko pale.
Ndio.
Hata already nimeshaanza hiyo vitu.
Gani hizo?
Unapata nakuja naamusha saa 6 usiku, saa 7 usiku.
Unapewa mahitaji.
Mgonjwa amegonjeka.
Ndio.
Lazima nipeleke hospitali.
Unagharamia.
Nagharamia tu, naweka kwa gari yangu, nampeleka. Nimefanya vitu mingi sana hapo.
Ndio.
Juu mimi niko available. Ni wakikuja nawaulizanga kitu ya kwanza, "Mmeongea na mkubwa?" Wameniambia hashiki simu. Wanasema hashiki simu, tumemtafuta hashiki simu.
Mkubwa ni nani?
Mheshimiwa.
MCA ama gavana?
MCA.
Okay.
Juu hizo ni majukumu zake. Hiyo majina ndio anafaa apewe.
Ndio.
Lakini hapatikani.
Siasa za vijana. Tunajua wapo vijana wengi ambao wanakuangalia kama kiongozi katika eneo la Muthesia. Pia wewe najua umejipanga venye umejipanga, lakini wengi wa vijana ndio wanaambiwa wajiandikishe wachukue kura. Wengi wanasema tuko kadi, wengi wanasema pia tunaendea hiyo kadi. Uta advise aje wale vijana na ambao labda hawana kura na wanapania kupiga kura mwaka 2027?
Watu wa Muthesia wameamua. Na vijana wameamua.
Ndio.
Na vijana wote ya Muthesia wako nyuma yangu. Na wameshaamua na wameshapata mtu yao. Na wameshapata mtu wa kiwango yao. Na wako tayari, hata wameshachukua.
Nini?
Kura. Na wenye hawajachukua nawahimiza waende wachukue.
Ndio.
Na mwenye hayuko Muthesia afanyie registration kwa Huduma Center. Aende Huduma Center atahudumiwa apate kura. Na apeleke Muthesia ili anipigie kura. Tuko sawa Muthesia.
Ndio.
Vijana tumejipanga. Na vile wamejipanga, Wananipenda kwa sababu mimi nikiwa nao wako free. Shida zao zote nawaelewa. Siwafukuzi mahali niko.
Ndio.
Nawaambia kujeni tukae, nauliza huyu shida gani, ananiambia. Tunasaidiana. Na vijana nimesaidia wale naweza. Kuna wengi sana nimetoa huko.
Ukapeleka wapi?
Nikaleta huku Nairobi.
Kazi ama nini?
Wako kazi. Hata wengine nachukua na train ile kazi yangu nafanya. Hata wengine niko nao, ukikuja kwa ofisi yangu, watu wenye nafanya kazi nao wananiambianga mimi ni mkabila. Kwa sababu Kitu moja nimeweka watu wa Muthesia peke yake.
Nini? Kwa ofisi yako?
Kwa ofisi yangu ni watu wa Muthesia. Wenye nafanya kazi hapo ni watu wa Muthesia. Hakuna mtu mwingine.
Kisa na maana?
Juu nataka kuinua ile area yetu. Sitaki nikifika pale nikuwe champion. Sitaki kwangu kuwe ndio kunasimama gari. Nataka kila mboma ingie na gari, kuwe na gari kila boma. Na kila mboma ikuwe wanajiweza. Ndio sababu nataka kwanza niinue pale kwetu.
Ndio.
Hakuna vile utaniambia mimi kama mzazi nitatoa unga kwa nyumba yangu nipee jirani kama watoto wangu wako na njaa. Lazima kwanza kwangu kushibwe. Washibe wako sawa.
Ndio.
Ili nipee jirani sasa. Sasa niko hivyo. Mpaka Muthesia kwanza turidhike na uongozi wangu, wapate, ili niende sehemu nyingine.
Bwana Nicholas, siasa za handout unaziongelelea aje?
Hizo siasa ndio imetupea na hii shida tuko nazo. Juu sisi kama vijana tumekuwa tukiambiwa ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Sawa, wanasema mahali mzee anaona, hata nikipanda KICC, mzee akiwa chini, kijana sitaona. Lakini imefika mahali tumeanza kuona hapana. Ukipanda juu unaona mbele. Juu hii maneno ya kuambiwa ngojea wakati ifike, hiyo ndio tunakataa kabisa. Ndio imetuweka kwa hii shida.
As in, sisemi siasa za wazee, nasema siasa za kiinua mgongo. Yaani unapewa fedha ndio unipigie kura.
Oh, yeah, hiyo ni siasa mbaya. Ndio inatuweka kwa hii shida tuko nayo. Juu saa ile umepewa kitu, jua umeuza maendeleo. Una expect nini ingine? Huyu kiongozi akiingia kwa kiti?
Ndio.
Mlimalizana za wakati ya kampeni. Juu mkiona kiongozi anapeana pesa, hata mnafaa mfukuze yeye.
Ndio.
Juu saa ile umechukua hiyo 50, 100. Hiyo ni madawa umechukua ya hospitali. Hiyo ni barabara umechukua. Hakuna maendeleo utafanya. Ataanza kurudisha ile pesa alitumia.
Alitoa.
Mlimalizana. That's why unasikia kiongozi saa ile anatafuta kiti, akiingia unasikia complain mingi sana. Hey, alitutupa. Hey, alitutupa. Si ulimsaidia? Wewe umesahau mlikuwa na yeye.
Ndio.
Na alikulipa. Ndio sababu unaona anapotea.
Sababu hana deni na wewe.
Hana deni na wewe. That's why unaona pale kwetu hata nduru inapigwa sana. Muthesia wanapiga nduru kabisa. Huyu mtu tulisaidia hata hatutambuangi, sijui nini.
Ndio.
Hashikangi simu, nini. Hiyo maneno hiyo. Hiyo ndio siasa mbaya ambayo ilifanyika pale kwetu Muthesia ya pesa.
Ndio.
Na after pesa, mahali yote utapata mteremko. Mteremko. Ukimaliza, jua kuna mlima. Ukiteremka, bakisha nguvu ya Ya kupanda.
kupanda.
Sasa siasa pia pale kwetu ilifanyika hivyo.
Ndio.
Saa hii tuko kwa mlima sasa. Tuko kwa mlima.
Ndio.
Ndio unasikia Muthesia inalia hivyo. Lakini najua niko saa hii, na ninakuja kuwaokoa. Tumebakisha miezi 15 only.
Tuseme kwa sasa uko katika bunge la kaunti ya Machakos kama MCA. Ni mswada upi ambao kama kiongozi utapitisha ama utasukuma katika kaunti ya Machakos ama bunge ya kaunti ya Machakos usaidie wananchi wa Muthesia?
Oh, kuna mipango mingi niko nayo kama Moja.
Mswada moja tu ama mbili? Ama mbili.
Mimi nitaweza tengeneza moja ya kusema Muthesia tunaweza jitegemea kivipi? Kama resources zina governor anagawanya ziende kwa ward, kama tinga tinga, vitu kama hiyo. Kama ni mali, kama tinga imeletwa Muthesia, tupewe ikuwe ya Muthesia. Na ipewe logbook ya Muthesia ward.
Hiyo tinga isitoke hapo. Na kutengeneza barabara, kumaintain hizo barabara, ikiunda ina maintain. Tukuwe na gari zetu hapo ambao sikii gari ya Muthesia inaenda kwa ward ingine. Muthesia, mali ya Muthesia ikae wapi? Muthesia.
Ndio.
Mali ya Muthesia isitoke Muthesia iende Ndarani. Ama nisikie imeenda Ndithini ward. Ikae hapo. Si tunasikia ati mtu MCA Muthesia ijitegemee na vitu yao.
Uko na uhakika hili ni jambo ambalo linawezekana? Kwa sababu tunaelewa kwamba kaunti ya Machakos ni kubwa, iko na ward mingi sana. Ukiwa utaleta huu mswada wa kwamba kila ward ipewe tingatinga, ipewe gari kama za kuhudumia wananchi, inawezekana kweli?
Ambulance. Inawezekana. Tunatumia pesa mingi sana.
Wapi?
Kwa kaunti yetu pesa zinatumika vibaya sana. Pesa iko.
Ndio.
Inawezekana. Niko sure inawezekana.
Ndio.
Saa hii hata ukienda uchukue expenditure mzuri, utapata hii itawezekana. Hata sisi wenyewe ile revenue collection tunafanya Muthesia, tunatoa pesa mingi sana.
Ndio.
Si tununuliwe na hiyo vitu yetu? Kila ward inaweza jinunulia. Juu tuna collect pesa mingi sana hapo. Mbona isifanye hiyo pesa isifanye hapo Muthesia?
Ndio.
Kama Muthesia inaweza kuwa ina collect about 12 million per year. Kwa nini sasa tusifanye hizo vitu?
Hiyo pesa inaokotwa wapi?
Muthesia.
Wapi?
Ati wapi? Tuko na malicense. Kuna lori huko zinabeba mchanga. Iko wakulima wako pale wanapanda.
Ndio.
Pesa iko mingi sana Muthesia.
Najua wananchi wa Muthesia kuna jina wanakutambua nayo kama engineer, ambao ni wafuasi wako, na tunaelewa kwamba ward ya Muthesia iko katika constituency ya Masinga, ambapo tunaelewa kuna maji ya ziwa Masinga, ambapo pia inatumika kugenerate stima ambayo inatumika hapa nchini Kenya. Tunajua jina engineer tena inaweza tumika kwa mambo ya barabara, kuhakikisha kwamba madarasa ya watoto iko sawa. Utahakikisha aje kwamba lile jina limesimamia Nicholas Engineer limetumika katika ward yako?
Nitaisimamia mzuri. One, mimi si engineer wa barabara, si wa stima. Mimi nimefanya mechanical engineering.
Nimefanya kutumia the title.
The title, that title.
Ndio.
Sasa mimi ni mtu wa ground. Mimi najua barabara inafaa itengenezwe kivipi. Kama ni lami itawekwa, najua huyu mtu nikikuja contract naona huyu ameweka low volume. Kama umeweka low volume, si maji itabeba.
Ndio.
Kuna ile standard mimi naelewa kama mtu wa ground. Engineer yangu si ya ofisi. Mimi ni mtu wa ground.
Na wewe ni wa kusikiza ground.
Na ninajua chenye inafanyikanga yote.
Ndio.
Ile kitu, ile ukora kama ni contractor anafanya, hiyo vitu naelewa. Juu napatananga nayo before niingie mheshimiwa.
Ndio.
Kwa hivyo najua nitafunga kabisa. Nita make sure kama barabara ni kutengeneza, imetengenezwa mzuri. Juu naelewa inafaa ifanywe aje. Najua inaelewa inafaa hii daraja ijengwe na chuma gani.
Ndio.
Chini unafaa uanze aje mpaka roof. Naelewa. Kwa hiyo hiyo kitu nita make sure imeenda through mzuri.
Unashirikiana vizuri na mbunge aliyoko katika eneo la Masinga?
MP wetu Mheshimiwa Mwalyo Joshua, tunaelewana, tunashirikiana.
Ndio.
Ni rafiki yangu. Mimi hata akinipigia simu namuitanga mzee. Juu ni mzee mzuri.
Ndio.
Tunashirikiana mzuri, tunaongea mzuri. Na amefanya vitu. Na tuseme saa ingine naonanga kama mimi wananipeanga kama CDF, wananipeanga contract ya kujenga daraja. Kwa hivyo, vile umeniuliza nitahakikisha kivipi vitu zimefanywa vile inafaa. Already saa hii watu wa Muthesia wamejua. Mahali yote nimepewa kazi ya CDF
na mbunge.
Na mbunge. Hakuna siku mbunge ashapigiwa simu nimefanya kitu substandard. Naendanga na kila kitu ni excellence.
Ndio.
Excellence. Juu mimi sipendi shortcut.
Sipendi, hata hakuna wakati engineer wa sub county ashakuja akaniambia pomoa.
Ndio.
Hata ananiambianga punguza, unatumia chuma mingi. Utaenda hasara.
Ndio.
Punguza. Tunasema ifungwe hii na hii. Lakini mimi nataka kufanya kitu ambao nimekuambia nitakuwa nafanya kitu after 10 years ndio inaweza fanywa ka repair kidogo kama ni barabara ama 20 years. Si kufanya kila mwaka, kila mwaka.
Ndio.
Umewekelea milioni 5 hii barabara. Next year unataka uwekelea hapo. Na barabara si moja.
Ndio.
Sasa hiyo vitu ndio sitaweza kwangu.
Tuseme hautakuwa na uhusiano mwema na gavana katika kaunti ya Machakos, kwa mfano, kama utakuwa MCA, ama utakuwa na ushirikiano mwema na gavana atakayekuwa huo wakati kama MCA katika kaunti ya Machakos, utahakikisha kwamba vipi haujaingililiwa katika utendaji kazi wako na gavana na kufungia wananchi wa Mutheesya kupata maendeleo?
Kitu ya kwanza, uhusiano nitakuwa nao. Lakini gavana mwenyewe ndio ataleta uhusiano wangu na yeye kwa kunifanyia kazi. Kama hakuna kazi, hakuna uhusiano tuko na yeye. Si nitarudi kwa mbosi zangu? Niwaambie. Na nitamubebea mbosi zangu niwampelekee kwa kaunti hapo.
Hao ni wananchi sasa.
Nitampelekea hapo. Juu kwa saa ingine gavana anaweza kukuseti. Unaweza kuwa unaonekana wewe ni mbaya. Kumbe gavana ndio hatoi pesa ya maendeleo. Ili mwananchi ajue kama hupewi, ni njia gani unaweza tumia.
Ndio.
Moja ni hiyo, ninabeba watu na lori za mchanga nipelekee hapo.
Ndio.
Nimwambie watu wako ndio hawa. Na hao ndio walinichagua. Waambie umenipea nini? Ama wamekujia.
Ndio.
Pengine mimi hutaki kunipea. Pengine sitapeleka. Pea hawa.
Ndio.
Hiyo ni mbinu. Na kutumia hiyo mbinu si kumaanisha tutakosana. Hapana. Ita depend atanitumia vipi.
Ndio.
Hata tukue rafiki yeye namna gani, lazima afanyie kazi wananchi. Juu watu wengi wamekuwa rafiki na mkubwa yako, unaumianga.
Ndio.
Unaambianga wewe unaelewa. Wacha niende kwa Nicholas. Huyo ndio anapiga kelele tupoeshe yeye. Na kwa sababu mnaelewana, sasa urafiki inafanya unaumia.
Ndio. Serikali iko karibu kutangaza ama kupeana bajeti ya mwaka 2026, 2027. Kama kiongozi ambaye unapania kuingia katika uongozi, bajeti ambazo zimepita hapa nchini Kenya, hizo miaka imepita, kwa mtazamo wako, zimekuwa zikitumika kwa njia inayofaa?
Bajeti zimesomwa mingi. Lakini siku hizi bajeti yenye inasomwa ni kama tunaweza sema ni hot air. Ni kitu, ni kusema tu, ni kusimama kwa kamera na kusoma na kwenda. Hakuna kitu inafanya. Juu ukifuatilia ile vitu yote watasema hapo, hakuna kitu itafanyika. Tutakuwa tunafanyiwa tu vitu tu hivi hivi hivi, mnadanganywa wananchi, mnaona kitu inaendelea, hakuna kitu inafanyika. Kwa hivyo bajeti ambayo inakuja, wanasoma, hata yenye inakuja kusoma, hakuna kitu. Ile kitu naweza ambia wananchi, tujipange 2027.
Ndio.
Tuchague viongozi ambao wanaelewa shida ni nini.
Ndio. Kwa nini unasema hazijasaidia?
Haijasaidia? Si unaona vile shida ziko Kenya? Sasa watu wanalia. Watu ile kulia wanalia.
Ndio.
Lakini budget zinatolewa. Unasikia hii imetengewa hii pesa, health imetengewa hii pesa, transport imetengewa hii pesa.
Ndio.
Lakini ukienda kufanya kazi kwa hiyo transport, hakuna pesa. Saa hii ukisikia budget inakuja, utasikia si wanatenga kila ministry. Mwezi wa 7 wanatenga, kuanzia mwezi wa 8, enda ufanye kazi kwa hiyo ministry ambao wamesema wamepeana bilioni 10. Enda ufanye kazi kwa education. Tuone kama utalipwa. Hakuna. Unasema hii kitu ilifanyika nini? Si walitenga pesa fulani, budget, sijui nini. Unaona hapa ni vituko tu. Ni sinema, lakini unasikianga mtu wa sinema haishangi.
Tumeshuhudia siasa za matusi hapa nchini Kenya na ambazo zinaendelea kutoka ward level mpaka kule juu katika rais ama upresident. Siasa kama hizi unaziongeleleaje kama kiongozi?
Siasa za matusi ni mbaya. Kama kiongozi wewe ni kielelezo. Wewe ni ile wazungu wanasema role model. Saa ile umesimama juu ya mbele ya watu ama juu ya gari, uongee kitu chafu, jua umepoteza watu wengi sana.
Kuna kizazi kiko hapa nyuma yako inafuata wewe. Sasa hiyo vitu umeongea, juu wewe ni role model, watapita kwa hiyo njia. Ukitusiana, wale watoto wako shule wote watatusiana. Na watakuwa wanaona kutusiana kumbe si makosa. Hiyo ni siasa mbaya. Na mimi naweza omba viongozi hiyo vitu wawache. Kutoka juu mpaka chini. Juu hata sisi tunatusiwa sana. Kuna kiongozi mmoja huko Muthesia kwetu alisimama mbele ya watu tu.
Ndio.
Akaongea vitu matusi. Akaanza kuuliza, kuna makanika moja anajifanya anasaidia watu hapa. Makanika amejua nini? Si unasikia hiyo kitu? Anademean kabisa. Makanika anajua nini? Nikasikia hiyo kitu nikashindwa, mtu anaongea nini? Nashindwa, anasema mechanic anajua nini? Na hiyo kitu anaita mechanic, mtu anaenda anasoma miaka 4 pale Nairobi University. Kwani huyu mtoto mwenye anasoma mechanic pale Nairobi University, si ataachia katikati?
Sasa mechanic ni wewe?
Si ni mimi? Hakuna mwingine hapo.
Okay.
Hakuna mwingine.
Nawe hukurudisha?
Sikurudisha. Sikurudisha. Hata sijai mujibu. Nilinyamaza. Juu wananchi wanajua. Juu amewauliza anaweza fanya nini.
Ndio.
Lakini wananchi wanajua huyu mtu amefanya nini na nini.
Tuangalie siasa ambazo Rais William Ruto anafanya, ndio tuende upande wa opposition. Rais amekuwa anazunguka katika maeneo tofauti tofauti. Hii wiki yote imepita na hii kama amekuwa pande la Western na Luo Nyanza akipeleka maendeleo kule, lakini wako wale wananchi wanasema mengi ya mambo labda rais ambayo anaeleza Wakenya mengi hafanyi, lakini kuna wale ambao wanasema ambao yale mambo ambayo anaeleza, kuna wale wanasema anafanya. Wewe kama kiongozi na Mkenya, maono yako ni gani?
Kusema kweli, Rais Ruto ametembea kila mahali. Na anafaa atembee kila mahali kwa sababu ni rais wa nchi. Akikuja kwetu Ukambani,
ndio,
akaribishwe, akienda Kisumu anafaa atembee. Kwa sababu yeye ni national figure.
Ndio.
Na yeye ndio ameshikilia nchi. Lakini ile vitu tunafaa ajue pia akitembea, a-make sure zile vitu akitembea huko amesema zimefanyika. Si kuongea na inaishia hapo.
Kwa hiyo una maono kwamba yale mambo yeye anasema afanye?
Anafanya kile anaambiwa. Lakini kwa wale viongozi ambao wana host rais, rais hakujangi mahali hivyo. Kwanza anaitanga viongozi wa hiyo area, wanakaa chini, wanampea mashida ya area.
ndio, Ndio.
Sasa rais akikuja pale, hiyo mashida ndio anaongea. Na ndio anakuja kufanya. Sasa kama uongozi wa kwetu Ukambani, ukienda kuona rais, si walienda State House, wakamuitisha stadium Kitui. Hao waliona stadium. Lakini ingekuwa mimi singeitisha stadium.
Ungeitisha nini?
Mimi ningesema Ukambani hakuna maji. Sasa stadium Ukambani inasaidia na nini? Wewe, si ndio ni sawa?
Ndio.
Inasaidia vijana talanta, lakini Ukambani, kwa saa hii tunahitaji stadium ama ni maji? Nataka unijibu.
Okay, swali yangu ni katika hilo swali. Wakati kama viongozi mnasema eneo la Ukambani hakuna maji, kuna watu hawajaielewa. Mnamaanisha nini?
Ukambani hatuna maji ya kutumia, ni jangwa. Ni jangwa. Ukishaingia hapa Mlolongo, angalia hata climate imechange. Pasua mpaka Kibwezi. Pasua mpaka pale Mtito Andei, uingilia hapo.
Ndio.
Ingia na hii barabara ya Kibwezi Road mpaka Kitui uone vile Ukambani iko. Uniambia watu wanahitaji stadium? Ama wanafaa watobolewe maball, madamu zichimbwe. Lakini ni vizuri hata tukienda